Usibaki na makovu. Mwenyezi Mungu hapendi. Achilia kwenye moyo, samehe bure, kwa sababu katika kutembea ardhi yetu haijalingana. Kuna milima na mabonde, kuna mawe, waweze jikwaa. Niwape pole sana. Miaka 18 ndani ya Tarime, si mchezo. Niwashukuru watumishi wa ngazi zote, hasa hasa ngazi yetu ya kina Sabato. Yeye anasema mimi nimemfundisha kuandika, lakini Sabato amenifundisha kazi pasipo kujua. Tulikuwa na mradi mmoja hapa, mradi wa DASI. Tulikuwa na vijiji 28 katika kanda ya Ziwa. Halmashauri ya Tarime kwa moja inatekeleza ule mradi. Ule mradi ulikuwa unataka kila kikundi kilichoundwa katika vijiji 28 kutengeneza katiba. Mimi nimuita, Mungu alichonijalia, huwa sipendi kumdharau mtu. Ile ukifanya kazi vibaya kadharau kanakuja. Nilimuita akawa hajiamini kabisa. Hebu nenda kakae pitia hizi katiba uone kama zimekaa sawa. Analetea na comment. Sasa unaweza kuangalia kwa kada yake alionayo ukamdharau. Kumbe ana vitu vingi sana kwenye kichwa amevibeba ambavyo hata wewe nitakapoondoka kama ulikuwa hujavichukua uvichukue. Lakini wengi hapa waliposema naye anaondoka, hayupo tena ofisini, waliguna kwa sababu ameshagusa watumishi wote ambao walipita hapa Tarime, tuligawanyika wakaenda sehemu nyingine. Sabato kwa muhimili mmoja mzuri sana. Una shida ya jambo, Sabato hakuachi, atahakikisha anashughulika. Umesahau jambo, atakuja kukukumbusha. Kuna moja mbili tatu ya mtumishi mmoja yuko sehemu fulani. Basi tunaenda hivyo, nikajikuta Sabato amekuwa specialist wa kutengeneza katiba za vikundi. Kazi kawa ni rahisi, wataalamu tunabaki tukupitia sehemu kidogo, tunasonga mbele. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini ninapozungumza mradi wa DASIPU, wengine mmekuta tu taarifa, mkiona mafanikio makubwa yaliyopo ndani ya Tarime, huo mradi umechangia sana. Lakini nichukue fursa hii pia kuwakumbuka wale wote waliotangulia mbele za haki nikiwa kama mkuu wa idara mahali hapa. Mwenyezi Mungu awape pumziko la amani. Tulipambana nao, lakini maamuzi ya Mwenyezi Mungu yakatokea. Kwa kulia tulilia, kwa kusikitika tukasikitika, lakini mwisho wa siku kazi yetu iliweza kuendelea. Ndugu yangu nayekuja hapo umefika. Mimi nilipoteuliwa mara ya kwanza 2006 unaenda Tarime, nilipokea message nyingi sana, hakuna hata moja niambia hongera unaenda Tarime. Naambia pole bwana, mimi nimekuja hapa kabla ya kwenda Maswa. Naambia pole bwana, ikiwezekana kama mwezi mmoja tu ubadilishe kituo. Lakini namshukuru sana, namkumbuka afisa mipango wangu Maseo. Nadhani wengi mlikuwa mnamfahamu. Baadaye alihama akaenda Musoma, sasa hivi amestaafu. Maseo aliniambia, Gwiboha, usikunje sura. Hapa ndio Tarime hapa. Ukiwa nje watu wanakupa pole, ila ukiingia hapa utoki. Sasa na mimi kama nikasema hivi natokaje hapa? Akasema huyu mshikaji kapita pita kule, akasema Gwiboha atoke au inakuwaje? Lakini ni uhamisho wa kawaida kwa sababu siendi Nchemba alikotoka. Mimi nakwenda Bariadi mji. Kwa Bariadi mji ameenda Ikungi, Singida. Kwa ni mabadiliko ya kawaida. Naomba niseme ile sintofahamu iliyopo. Wengi wanawaza mengine. Wanadamu tumeumbwa hivyo, hatuwezi kuzuia mawazo ya namna hiyo. Lakini kiuhalisia ukiangalia, sio afisa kilimo mmoja aliyehama, kwa uongo? Sio mmoja. Na bado watahama. Mwezi wa 7 usishangae Talfa ukasogea ukaja Maswa pale, tukaendelea kuwa tunawasiliana. Ni kweli watu mmesema maneno mengi sana mazuri. Nishukuru hata kwa barua nzuri hii ya mashairi. Yana mambo mengi nataka nikuahidi wote watumishi. Hii nitaijengea frame hii, ili na watoto wangu watakapokuwa wanakuwa wawe wanasoma haya, waone baba alifanya nini. Wakati mwingine unafanya jambo pasipo kujua kama lina athari nzuri, unafanya tu. Baada ya kupata uhamisho, mkurugenzi wangu aliponijulisha, uko wapi? Bado niko Dodoma. Ah, wai bwana, hapo una uhamisho wako bwana, sijui unaupokeaje? Nikamwambia yani mimi kwa moyo mweupe kabisa. Wapi huyo mkuu? Eti acha haraka uje kwanza. Nikamwambia niambie mkuu. Bariadi mji. Nikamwambia sasa hapo sijahama sana. Kwa sababu kija 8 8 tutakuwa pamoja. Natakiwa nihame niende mbali ili watu msafiri mje mbali mnikute. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Nimefanya kazi mkurugenzi Solomon Isaac Shati ni mkurugenzi wangu wa 7. Mimi sijahama halmashauri nyingi. Hii halmashauri ndio ya pili. Huko nakoenda ndio ya tatu kufanya kazi. Mwenyezi Mungu akinipa uhai na nguvu, Tatumika huko na inawezekana. Inawezekana kabisa. Baraka yangu ikawa iko Bariadi mji kuliko mji.
Mimi kwa majina naitwa Simon Nicholas Langoi. Mimi ni mwenyeji wa Arusha. Alafu kuna watu tunafahamiana. Hata yeye anaweza kawa nahisi kama tulikutana sehemu. Mimi nilikuwa mkuu wa idara halmashauri ya wilaya ya Chemba. By the way, ilitengwa kutoka halmashauri moja inaitwa Kondoa. Kuna makabila yale wanaongea Wasandawe wale na Warangi. Kwa hiyo ndio nilipotokea kule, nilipoona nimeambiwa naenda Tarime, kilomita 1000 kutokea kule. Nikasema sasa naendaje Tarime? Mbona, lakini baadaye nikaanza kukumbuka kumbe Tarime kuna watu kibao hapo kadhaa nimesoma nao. Nimesoma nao degree ya kwanza, wengine naweza kaa zaidi ya hapo, lakini nimefurahi kuwakuta. Mimi Bwana Silvanus nikushukuru sana. Na mimi pia ni muumini wa Rula. Wale ambao tumesoma nao nilikuwa kiongozi huko, wanajuaga mimi nami ni muumini. Kama nyeusi nyeusi, kama nyeupe nyeupe. Lakini pia ni mtu ambaye anapenda kusikia watu kuliko kufanya. Yaani wewe ukiwa na jambo ongea. Mimi sina shida na unavyoongea. Kuongea ni utu. Yaani wewe utakavyoongea ongea, lakini ni vizuri kuwasikiliza watu. Kwa hiyo mimi bwana nakuahidi kwamba unaweza ukaniona mdogo, lakini nishakuwa mkuu wa idara muda mrefu kidogo. Mimi nilikuwa mkuu wa idara mimi nikiwa mdogo. Kwa hiyo nimeshapitia mengi mpaka kufika hapa nilipo. Sasa mimi na mimi ni Mkristo. Mkristo tena Msabato. Yaani kwenye haya masekeseke ya kupanda na kushuka, ukiwa mkuu wa idara nimeshapitia mengi. Kwa hiyo najua. Lakini mimi kuja Tarime huenda ikawa kuna kusudi fulani. Sisemi ni sehemu mbaya sana, lakini unaweza kuwa kuna mambo mengi yanaongewa. Bwana umeenda kule ukiona vipi ukapiga U-turn. Kutoka Dodoma uenda Tarime kule mbali. Alafu kule kuna watu. Unajua kuna namna inavyoelezewa. Unaweza kuwa wanaelezewa kule bwana Wakuria, sio nini. Lakini huwezi kujua Mungu amepanga nini. Lakini mimi ni ahidi tu nitawapa ushirikiano. Mimi ni mdau wa hiyo, alafu ni mdau wa shule. Mimi nimesoma nchi kadhaa kutoka Tanzania, lakini kuna watu tumesoma nao Sokoine hapa na wapi na wapi. Mimi sina tatizo na mtu kwenda shule.